Tulisema ya kwamba zindiko letu sisi wa Kristo
We said our seal as Christians is prayers.
ni maombi. Mungu anachukua maombi ya watakatifu,
The Lord takes the prayers of the righteous
anachanganya na uvumba na moto kutoka kwenye madhabahu yake,
and he mixes it with incense and fire from his altar,
na anatutumia zindiko katika maisha yetu.
and he sends a seal for our lives.
Na hii zindiko inakwenda kuwa na nguvu dhidi ya simba katika ulimwengu huu.
And this seal is more powerful than the lion in this earth.
Ndiyo maana Danieli alikenda kukesha katikati ya simba hawakumuzuru,
That is why Daniel was in the lion's den without being bothered, because of prayers.
sababu ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Sababu ya hizi zindiko ya maombi,
Because of the seal of prayers,
ndio maana moto haukukuwa na nguvu kwa Shadraka, Meshaki na Abednego.
that is why the fire was not powerful for Shadrach, Meshach, and Abednego.
Badala ya watu ambao waliwashika wawatupie mumoto kupona,
When the people took them and threw them in the fire,
wenye walitupiana mumoto walikufa na nguvu za moto,
the ones that threw them were the ones that perished by the fire.
lakini waliodumbukia katikati ya tanuru la moto, sababu ya zindiko ya maombi hawakulungula, hata nywele zao hazikulungula.
But the ones that fell in the furnace, because of the seal of prayer, they were untouched. Even their hair was not burned.
Hona uwezo ambao uko katika maombi.
See the power that is in prayers.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise be the name of the Lord.
Hiyo zindiko inakuwa na uwezo hata juu ya utasa.
The seal is even more powerful over being barren.
Ndio maana mama Hana alipata mtoto wakati alimulilia Mungu.
That is why Anna received the child when she prayed to God.
Hiyo zindiko inakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako.
That seal has the power to transform your life.
Wakati Yesu iko mlimani na wanafunzi anaomba,
Jesus on the mountain praying with his disciples, his face was transfigured.
sura yake ikabadilika. Na sura ya maisha yako itabadilika wakati unapata zindiko ya maombi.
And your life will be transformed when you receive the seal of prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Kwa hiyo zindiko la maombi linafanya mambo makubwa katika maisha yetu.
The seal of prayers does wonders in our lives.
Kama unaona kanisa linashindwa na kuomba,
If the church fails to pray,
ni sababu adui anajua siri iliyo katika maombi,
it's because the enemy knows the secret in prayers.
ya kwamba hawa wakiwa na hizi nguvu sitafanikiwa chochote katika maisha yao.
That if they have the power, I won't be prosperous.
Kwa hiyo ndugu yangu, ni lazima kanisa tuamuke
That is why the church must wake up
na tuhitaji zindiko la maombi kutoka kwa Mungu,
and pray for the seal of prayers from God.
kwa maana hiyo zindiko iko juu ya kila kitu,
For that seal is above all,
I expire.
does not expire.
Lakini zindiko ambazo tunakwenda kupata kwa wanadamu
But the charms we see from the earth,
linakuwa la muda mfupi na linaharibika mara kwa mara.
they're short-lived, and they can expire time by time.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa leo nataka tuone zindiko lingine la pili
Today we'll look at another seal.
ambalo ni zindiko la kimungu, sio zindiko la kwenda kuhitaji utalipokea kwa mtu binafsi, silo ambalo utaenda kurithi kutokea kwa babu au kwa bibi.
That is a godly seal, not that you'll receive it from someone, not to inherit it from your grandparents,
Ni zindiko ambalo Mungu mwenyewe anakuandalia.
but it is a seal that God has prepared himself.
Kwa hiyo tutahitaji msomaji atusomee katika Zaburi ya 8,
We'll need our readers to read from Proverbs
Zaburi ya 8,
8,
Zaburi Salim
oh, Psalms 8,
ya 8 na sura ile ya pili.
verse 2.
Tusome Zaburi ya 8 sura ya pili.
Tunasoma Zaburi sura ya 8 mstari wa 2 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Uwakomeshe adui na amejipiliza kisasi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Ndio, katika andiko hili
In this verse,
inawezekana usilielewe haraka.
you might not understand it,
Lakini kwa msaada wa Roho wa Mungu tutaelewa sote.
but by the help of the Holy Spirit we'll understand.
Kwenye Kiswahili ya hii Biblia yangu inasema,
In my Bible, it says,
kwa sifa za watoto wadogo na wanyonyao
out of the mouth of babies and infants,
umejiwekea ngome dhidi ya adui zako.
you have established strength up because of your foes,
uwakomeshe wahasi na wapinzani wako.
to still the enemy and the avenger.
Amena. Hapa ni mtumishi wa Mungu
This is the servant of God
alipata ufunuo,
who received a revelation
akawa anajielekeza kwa Mungu,
as he was taking himself to God.
akaanza kumwambia Mungu
He began to tell God,
ya kwamba vinywani mwa watoto wachanga
out of the mouth of young children
na wale watoto wenye kunyonya
and infants,
umeweka misingi ya nguvu
you have established a stronghold
kwa sababu ya wanaoshindana nawe.
against your enemies.
Huyu mtumishi wa Mungu alipata hii ufunuo, akaanza kumweleza Mungu jinsi matendo yake yalivyo makuu.
The servant of God received this revelation and began to tell God how great his wonders are.
Alijua ya kwamba katikati ya vinywa vya watoto
He knew that in the mouths of children,
Mungu anaenda kujenga misingi yenye kuwa na nguvu.
the Lord is establishing a stronghold.
Kwa nini vinywani?
Why in the mouths?
Mungu aliandaa kinywa chetu sababu kinywa kinasema,
God prepared our mouth because our mouth speaks.
kinywa kinatangaza, kinywa kinaimba, kinywa kinashuhudia,
The mouth proclaims. The mouth sings. From the mouth it testifies.
kinywa kinashukuru.
And it gives thanks.
Katika kinywa
From the mouth
mnatoka mambo ambayo yanakwenda kumfurahisha Mungu.
are things that can please God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Na katika Zaburi hii
And in the psalm,
mtumishi wa Mungu alipopata hii ufunuo,
when the servant of God received this revelation,
ilikuwa na unabii vile vile ya wakati ambapo Yesu atakapokuja.
it was prophetic to prophesy at the time of Jesus.
Mtumishi wa Mungu akaona ya kwamba Mungu anakwenda kuweka sifa kwenye kinywa cha watoto wachanga.
The servant of God saw that God is putting praises in the mouths of young children.
Mungu aliweka kwenye vinywa vya watoto wachanga sifa.
God put praises from the mouth of young children.
Na wakati watoto wachanga na wale wanaonyonya wanapomsifu Mungu,
And when children and infants praise God,
wanakwenda kujenga misingi yenye kuwa na nguvu dhidi ya adui.
they establish a stronghold against their enemies.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Ndiyo maana akasema ya kwamba kwenye vinywa vya watoto wachanga
That is why it says, through the mouth, through the praise of children,
unaweka misingi yenye nguvu,
you have established a stronghold.
ikiwa na maana ya kwamba sifa zenye kutoka katika vinywa vya watoto wachanga
Meaning that a praise that comes from the mouth of babies and children
vinajenga misingi iliyo imara katika maisha.
establish a stronghold in life.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Unajua
You know,
Mungu anakaa katikati ya sifa.
God dwells in praise.
Ndivyo neno lake linasema.
That is what the word of God says.
Wakati unasimama kumsifu Mungu
When you stand to praise God
kwa yale mapito ambayo unayapita katika maisha yako,
for the things that you're going through,
haijalishi kuwa mabaya au iko mazuri, lakini ukichukua muda ya kumsifu Mungu kwa yale hali unayoipitia,
whether it is bad or good things, if you take time to praise God for what you're going through,
Mungu anasimama na kwenda kuangalia,
God will stand and observe the situation.
sababu uko unamjengea misingi yenye kuwa na nguvu.
For you are establishing a stronghold.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka nikuambie ya kwamba zindiko lingine la kimungu katika maisha yetu
I want to tell you that another godly seal in our life
ni sifa kutoka kwenye vinywa vyetu.
is the praise that comes out of our mouths.
Wakati tuko tunamsifia Mungu, wakati tunatukuza ukubwa wa Mungu katika maisha yetu, ujue ya kwamba uko unajijengea msingi ulio imara, msingi usioweza kutikisishwa na chochote kile.
When we praise God, when we glorify the greatness of God in our lives, know you are establishing a Stronghold that cannot be shaken.
Na juu ya ule msingi Mungu mzima anakuja kuketi.
And on that stronghold the Lord dwells.
Na hapo maadui wanapata hasara katika maisha yao.
And there the enemies are destroyed in their life.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
The Lord help us, church.
Maana neno la Mungu linasema ya kwamba
For the word of God says,
unaweka misingi ya nguvu.
you have established a stronghold.
Hiyo misingi inakuwa na lengo, ndio maana inawekwa katika maisha yetu.
That stronghold has a purpose. That is why it is in our lives.
Sababu ya ile misingi ni kukomesha maadui zetu.
The purpose of that stronghold is to bring down our enemies.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Ndio maana lazima kanisa lijue ya kwamba sifa ni silaha, ni zindiko kubwa ambayo inapambana na maadui wetu katika maisha yetu.
That is why the church must know that praise is a strong seal over our lives.
Wimbo ambao tulitangulia kuimba ya kuhesabu mibaraka ya Mungu
The first song that we sing about counting the blessings of God,
inakwenda kusema unapoihesabu ile mibaraka yote Mungu anayotenda katika maisha yako,
it says when you count all the blessings the Lord has done over your life, you will praise God.
utakwenda kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sababu ya watu kutokujua,
And the reason for people to not know,
wakati mtumishi wa Mungu anaposimama
when the servant of God stands,
anasema Bwana Yesu asifiwe, wengine wanakuwa kama hawako hapa.
he says, praise the Lord. And others act as if they're not here.
Na lengo moja wapo ya sisi kutoka nyumbani kuja hapa ni kumtukuza huyo Mungu katika maisha yetu.
And our purpose to leave our homes and come here is to praise this God in our lives.
Lakini wewe unapoambiwa Yesu asifiwe, ni kama mtu mwenyeko kumaserumu kule ajitambue kabisa.
But when you're told, praise the Lord, it is as someone who is at the hospital not knowing themselves.
Kusema haleluya, kanisa unaona liko kimya,
To say hallelujah, the whole church becomes silent
ni sababu watu hawajue siri yenye kuwa katika sifa.
because people don't know the secret in praise.
Ndiyo maana
That is why
neno la Mungu linasema
the word of God says,
katika vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao
out of the mouth of children and infants,
ndiyo kwenye kunawekwa zile sifa.
that is where that praise is.
Sio kwa kila mtoto,
Not for every child, not for every person,
sio kwa kila mtu, kwa watoto wachanga na wanyonyao.
but from children and infants.
Wale watoto wachanga na wenye kunyonya ni watoto wenye kujua siri iliyopo katika sifa,
Those babies and infants understand the secret that is found in praise, meaning that they are holy, the righteous ones of God.
ikimaanisha ni watakatifu wa Mungu. Wanajua siri iliyo katika kumsifu Mungu.
They know the secret in praising God.
Na wakati mtumishi wa Mungu anaposema Bwana asifiwe,
When the servant of God says, praise the Lord,
anajua nilikuja hapa kwa ajili ya kumsifu huyu Mungu.
they know I came here to worship God.
Anapandisha sauti, haleluya, haleluya.
They lift up their name, their voice in praise.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ndiyo maana inatakiwa tujue ya kwamba
That is why we must know
tunayo zindiko ambalo linapambana na adui zetu,
that we have a seal that helps us fight over our enemy.
na tulilipewa na Mungu,
And we were given by God.
tunalijenga kupitia ndimi zetu au vinywa vyetu,
And it is established to our praise.
sababu kinywa chako wewe kinaimba sifa.
For your mouth sings praises.
Kinywa changu kinapoimba sifa, kila umoja iko anajijengea msingi wake.
When your mouth sings praises, everyone is building their stronghold.
Ile msingi haitakuwa msingi ya kuregea, hapana.
That stronghold will not be weak.
Sio msingi feki, hapana.
It won't be fake.
Sababu kuna wafundi wanaojenga misingi,
For there are those who build strongholds and foundations.
badala ya kuchanganya mchanga na kokoto na simenti zinazohitajika,
And after adding sand and cement,
labda ile idadi ya simenti ilitakiwa iwe saki 5, yeye anatumikisha saki 2 kwa kujenga ule msingi.
amen. Instead of using 5 bags, they use 2 bags to build that foundation.
Ule msingi hautakuwa imara, hautakuwa na nguvu.
That foundation won't stand. It won't have strength.
Lakini msingi ambao ni wa watoto wachanga
But the foundation that was created by young children
ni msingi ambayo unatengenezwa na material ya mbinguni ambayo iko imara.
is one that is fixed by the material of heaven that stands.
Na hii Msingi Yesu Kristo mwenyewe anakuja kukaa kwenye ule msingi
And Jesus, who sits on this foundation,
kwa lengo sasa ya kukomesha adui zako.
he sits there for the purpose of going against your enemies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana shetani hataki wewe usifu Mungu.
That is why the devil doesn't want you to praise God.
Ndiyo maana shetani hataki umtukuze Mungu katika maisha yako.
That's why the devil doesn't want you to praise God in your life.
Anajua ukiwa na taratibu ya kuwa na msifu Mungu,
Because he knows that if you are slow to praise God,
anajua ya kwamba hapa kutatokea jambo ambalo litaniangamiza.
something will happen that will kill me.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Msingi wa Mungu unapokaa ndani yako,
When the foundation of the Lord is in you,
ule msingi unafanya mambo makubwa sana.
it does wonders.
Msingi unakuwa na kazi kubwa ya kukomesha maadui.
It has a great work to go against the enemy.
Msingi unaharibisha mipango yote ya maadui katika maisha yako,
It destroys all the plans of the devil in your life.
kwa sababu mwenyewe unajitoa katika ujenzi wa ule msingi.
For you have given yourself to that foundation.
Na huo msingi tunaujenga ni katika kumsifu Mungu maishani mwetu.
And we build that foundation through praising God in our lives.
Kwa hiyo muamini mwenzangu,
Therefore, believe,
kanisa la Yesu Kristo,
beloved and people of Christ,
ujue una jukumu la kumsifu Kristo katika maisha.
know that you have the responsibility to praise God in your life.
Kwa sababu wakati uko unamsifu Mungu,
Because when you praise God,
unajijengea msingi mzuri, msingi wenye nguvu, msingi ambayo hauwezi kuangushwa na chochote kile.
you're building a good foundation, a foundation that is firm, a foundation that will not be shaken by anything.
Lakini huyo msingi utakuwa na uwezo wa kuangusha misingi ya maadui.
But this foundation will bring down the strongholds of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kujua kama ule msingi wa sifa unakuwa na uwezo wa kuangusha misingi nyingine,
If you want to know the power of the stronghold of praise,
utakwenda kumuuliza Joshua jinsi alivyoingia katika Yeriko.
you can ask Joshua how he entered Jericho.
Yeriko ilijengwa na misingi iliyokuwa imara ya kidunia,
Jericho was built with the firm foundations of this earth
ambao hakukuwa na uwezo wowote wa kuiangusha.
that made it impossible for it to collapse.
Lakini Israeli ilipogundua siri hiyo
But when Israel recognized the secret
ya kwamba sisi tumepewa uwezo katika vinywa vyetu ya kujenga misingi iliyo na nguvu ya kubomoa misingi ya adui na kukomesha nguvu za maadui, hiyo siku ya saba walipozunguka
that we have been granted the power from our mouths to establish a strong stronghold and to overcome the powers of the devil, on that seventh day they circled Jericho.
Yeriko mara ya saba, Joshua akasema, piga vigelegele vya sifa kwa huyo Mungu wetu.
As they circled it 7 times, Joshua said, shout to this our God.
Na ukuta uliotisha mara moja ukaanguka.
And the wall that was frightening, it started to collapse.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise be the name of the Lord.
Ukuta wa Yeriko haukuweza kutikiswa na chochote
The wall of Jericho could not be shaken by anything apart from the praise that we give to God.
isipokuwa ni sifa kwa huyo Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana.
Praise be the name of the Lord.
Kwa hiyo tukijijengea tabia ya kumsifu Mungu katika maisha yetu,
If we create a room to praise God in our lives, the strongholds of the devil will be to them.
ngome za maadui zitakomeshwa. Yeriko ilibomolewa kama kitu kenye hakikuwa imara.
Jericho collapsed as something that wasn't firm.
Lakini wale wasomaji wa Biblia wanasema juu ya ile ukuta gari zilikuwa zinatembea.
But the readers of the Bible, they say on that wall, cars were moving.
Sasa angalia kama gari ilikuwa inatembea juu ya ile ukuta, ilikuwa ukuta yenye kuwa imara.
So if cars were on top of it, it means that it was firm.
Juu ya hii nyumba kule vile gari zilikuwa zinatembea, ni kitu kenye kuwa na nguvu sana.
If cars were on top of it, it means it was firm. It means that it was something that was very firm.
Lakini Mungu wetu anatia uwezo ule katika vinywa vyetu,
But our God, He puts that power in our mouths.
na ule uwezo unafanya sisi kila mtu kujijengea msingi ulio na nguvu.
And that power, it makes us establish a stronghold.
Na kazi ya huyu msingi ni kukomesha maadui.
And its purpose is to go against your enemies.
Unafezeesha maadui.
Amen.
Aliye isimama kukupambana na wewe,
The one who stood to fight you,
Wewe unapomsifu Mungu tu,
When you just praise God,
unamwambia Mungu, wewe ndio uliumba ulimwengu, wewe ndio uliumba na hiki kimbingu.
you say, Father, you created the heavens and the earth. And you created the heavens.
Kwanza hiki kimbingu hakina hata msingi, hatuone hata kwenye ulianza kuujengea fondation yake.
We don't even see the foundation of this earth.
Hii dunia ndio tunasikia neno linashuhudia linakuwa na msingi ambao uko kule chini ya maji,
The word of God testifies as foundation that it is there under the waters.
lakini mbingu haina chochote.
But the heavens, we don't see anything.
Na kwa uwezo wako uliamuru kisimame tu hapo, na kitikisikake hata siku moja.
By your ability, you allowed it to stay in there. And for it not to be shaken even in a day.
Hakina chochote kenye kinaweza kukiharibu.
There is nothing that can destroy it.
We Mungu uko wa ajabu sana we.
Truly, God, you are wonderful.
Kumbe we hauwezi shindwa na chochote katika maisha yangu.
You would never fail of anything in my life.
Hata hii ukuta yenye shetani anasimamisha uwe kama wa Yeriko, hata kama maagenti wa shetani waweke ukuta mbele ili nisitoboe, we Mungu unaweza yote weye.
Even this wall of Jericho the devil has brought, even if the devil's agents have put a prop before me, you are a God who is able.
Hakuna kenye kinakushinda.
There is nothing impossible with you.
We ni muweza wa yote.
You are the God who is capable.
We mwenyewe uliamuru maji kuanze kuteremuka, na hakuna hata siku moja maji ilishaka kauka wala isiache kuteremuka.
The one who parted ways. And not one day has the seas dried out.
Labda tena kwa neno lako ndio maana maji inaweza ikasimame.
Maybe by your word the sea will dry out.
We Mungu mwenyewe uliumba upepo yenyewe hatuonaki.
The God who created the wind that we cannot see.
Kila siku inapita inavuma, hatuiguse.
But every time we feel it without seeing it,
Kazi za mikono yako ni za ajabu weye Mungu.
truly the works of your hands are wonderful.
Jinsi Mungu ulivyoniumba mimi, kinywa chako kiko kinasema sifa kwa Mungu.
How you created me. Your mouth begins to speak praises to God.
Uko unamuonesha matendo yake ya ajabu maishani mwako.
You begin to show him of the wonderful things in your life.
Unaonesha kazi za uumbaji wake jinsi zinaonesha jinsi yeye alivyo mkubwa.
You show him the works of his creation, how they demonstrate his greatness.
Mungu anasimama pale kwenye iko.
And God stands where he is
Huyu mtoto wangu mwenye kunisifu na kunitapa iko wapi?
and say, where's my child who will praise me?
Anaanza kushiba, anasikia njaa yenye alikuwa nayo inaanza ende inatulia, sababu hiyo ndio chakula chake.
And he is satisfied. You feel the hunger that you have is being satisfied because that is his food when you praise him.
Wakati unamsifu Mungu anasikia raha na shiba.
God rejoices.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hata kama ukuta ulikuwa unajengwa kiasi gani, utaangushwa katika zile sifa.
Despite how the wall was built, it will fall from that praise.
Bwana apewe tukufu sana.
Praise be the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Tunazo zindiko nyingi katika Mungu wetu, na sifa ni zindiko ingine ya pili ambayo inakwenda kukomesha kazi za maadui kwa maisha yetu.
Amen. And praise is another seal that destroys the works of the devil in our lives.
Ni jukumu lako na langu kumsifu Mungu katika maisha yetu.
It is your responsibility to praise God in your life.
Ni jukumu lako na langu kuimba sifa mbele za Mungu.
It is your responsibility to praise God,
Ni jukumu lako kutangaza ukubwa wa Mungu katika maisha yako.
to proclaim of the goodness of God in your life.
Kile kenye ulikwisha kupitia unaanza kuyahesabu.
What you went through, you start to count.
Yesu, mie nilikuwa mtoto mtumbu ya mama, sikujua kama nitaonekana katika hii dunia.
Saying I was in my mother's womb, not knowing if I would come to this earth.
Leo ninafikisha miaka 10, miaka 20.
Today I've turned 20 years old.
Mungu, bilikuwa kuwa tu aje ukaniweka katika hii dunia.
Truly, how did you put me on this earth?
We Mungu uko wa ajabu kweli.
God, you are truly wonderful.
Mie hivi venye niko hapa, tangu nizaliwe sijalazwa hata siku moja kwenye hospitali.
And the way that I am here, I've never been to the hospital even in a day.
We Mungu uko wa ajabu sana.
Truly, you are a wonderful God.
Wengine huko wenyewe walizaliwa na wewe siku moja, unaanza kuhesabu fulani alishaka kufa, fulani alishaka kufa, fulani alishaka kufa.
And others were born with you on the same day. You start counting, this person has perished, this person is no longer.
Mungu, mie nilikupatiaka nini?
But God, what did I give you?
Sina chochote Bwana katika maisha yangu, lakini ukuwe tu Bwana wa maisha yangu Baba, unisaidie nisimame na weye.
I have nothing in my life, Jesus. But you are the Lord of my life. Help me that I may stand with you.
Mungu anashuka, anakuja kukaa kwenye ule msingi ambao umejenga, na hapo maadui wanapata hasara.
And the Lord descends. And he stands on that foundation that you have built. And the devil is going to get shaken.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Zindiko zetu ziko katika neno la Mungu.
Our seal is in the Word of God.
Hiyo zindiko ya sifa inakomesha maadui wote.
And it destroys the enemy.
Ndiyo maana Paulo na Sila wanafungwa katikati ya gereza.
That's why Paul and Silas were imprisoned.
Walipigwa, wanavuja damu,
They were attacked.
They were attacked, they suffered,
wanateswa na wanafungwa minyororo miguu na mikono.
and they were chained of their hands and their legs.
Wanaenda uwekwa kwenye chumba cha ndani kabisa.
And they were put in the prison.
Walinzi wanne wanawazunguka, wengine wanne nyuma, wengine wanne nyuma, wengine wanne nyuma.
4 guards circling them, and others behind them, and others behind them, and others behind them.
Kundi ine ya walinzi wane wane inazunguka.
4 groups of 4 guards surrounding them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the name of the Lord.
Lakini usiku wa manane Paulo na Sila walipogundua ya kwamba ijapokuwa tuko katika mateso ya kupigwa juu ya umungu, ijapokuwa maadui wamesimama kututesa, acha tumusifu Mungu katika mateso.
But in midnight, when Paul and Silas recognized that though we are in great suffering for God, that though the devil has stood to bring us suffering, let us praise God in our suffering.
Wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, wakaanza kumtukuza Mungu.
And they started to sing God songs of praise.
Wewe unastahili, wewe Mungu ni muweza wa yote, wewe ndio ulituokoa.
They started to praise him, saying, you are worthy. Saying, God, you are capable. Saying, God, you are the one who saved us.
Hata kama maadui wainuke sababu ya kukujua wewe Mungu na kukupenda, kwa ajili ya kutangaza jinsi ulivyotuokoa, wewe utabakia tu kuwa Mungu.
Even though the devil stand because of our love for you, because of our proclamation for your salvation, you'll still remain God.
Hata tutakufa, wewe utabakia tu Mungu.
Even if we'll die, you'll still remain God.
Hakuna kenye kitakubadilisha wewe Mungu, kikutenge na umungu wako.
There is nothing that will ever change you, God. Amen.
Wewe ni Mungu tu.
You remain God.
Mungu akasema hawa wenye kusema hizi saa wanatoka wapi?
And God said, those who are saying that, where are they coming from?
Hao watu wenyewe wanateswa hivi, damu iko inawavuja, mikono inafungwa na miguu.
Those who are suffering and bleeding, their hands and legs are chained.
Nakwambia minyororo iliyofungwa itakatika, na kuta za maadui misingi yao itabomoka.
I tell you, the shackles that chain you will be broken. And the foundations of the devil will be broken.
Maana misingi ya gereza ilitikiswa sababu ya misingi yenye nguvu ya Mungu ilisimama na kufanya Mungu ainuke.
For the strongholds were shaken because of the stronghold of the power of God that stood and exalted the Lord.
Milango ilianza kujifungua yenyewe.
And the gates started to open themselves.
Mwenye anakufungia njia ya maisha yako, mwenye kufunga mafanikio yako, atashangaa na kile kenye Mungu atafanya wakati utagundua siri iliyomo katika sifa.
The one who was closing the way of your life, the one who's closing your prosperity, will be amazed at what the Lord will do when you'll recognize the secret that is in praise.
Kwa maana sifa kwa Yesu Kristo ni zindiko linalokomesha maadui na kulipiza kisasi dhidi ya maadui.
Because praise to Jesus Christ is a seal that brings trouble to the enemy. And it pays revenge for the enemy.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Bwana ainuliwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Kwa hiyo usiogope.
Therefore fear not.
Zindiko tulizo nazo waamini ziko juu sana, ni super.
The seal we have as believers is above. It is supernatural.
Kwa hiyo tuzitegemee hizo zindiko na zitatusaidia sana.
So let us depend on these, and they will help us.
Bwana atukuzwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Msomaji, soma Mathayo 21,
Reader, read Matthew 21.
Mathayo 21,
Matthew 21.
14 hadi 15. Tusome Mathayo.
Soma Mathayo
Ndio.
21 14 hadi 15.
Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walimsirikia. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Andiko ambalo tulitangulia kusoma ni Agano la Kale.
The first word that we read was in the Old Testament.
Hapa tunasoma kwenye Agano Jipya.
And here we're reading in the New Testament.
Na ndiyo maana nilisema hii andiko ilikuwa ni unabii juu ya Yesu Kristo.
That is why I said this was prophetic for Jesus Christ.
Wakati Yesu anaandaa kuingia Yerusalemu, kama tulivyofundishwa wiki iliyopita kwa Pasaka,
When Jesus was entering Jerusalem, as we were taught in Passover and Easter,
iliitwa sikukuu ya mitende, Saturday,
we had Palm Sunday,
na Wakati ule wa Yesu, wamama walitandika vikwembe,
And at that time, the women put their cloths down,
wakawa na matawi ya mitende mikononi,
and they had their palms
wakiimba hosana hosana kwa mwana wa Daudi.
shouting, Hosanna, Hosanna to the Son of David.
Walijua ile siri na wao ya kumsifu Kristo.
They knew the secret in praising Christ.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Na wakati anaingia hekaluni,
And when he entered the temple,
alikuta watu wako mule
he found people there,
kama tulivyofundisha awali,
as we taught previously,
akawafukuza wote waliokuwa wanafanya biashara.
and asked them to go out, those who were selling and buying.
Na neno la Mungu linasema viwete na vipofu wakamwendea mule hekaluni,
And the Bible says the blind and the lame came to him at the temple, and the Lord healed them.
na Bwana Yesu akapata kuwaponya. Lakini baada ya ule uponyaji,
But after the healing,
neno la Mungu linashuhudia wazi,
the Bible says clearly,
wakuu wa makuhani,
the chief priests,
Mama Riziki ndio anajua nani mkubwa wa United Methodist, tunaweza kusema jina lake. Yule mkubwa wa hii kanisa ambao tunahudumia ndani.
amen.
Kuna yule mtu mwenye anaweza kuitwa namba moja wa hii kanisa, wale waanzilishi au wale wenye kuisimamia.
There's that one that is called the bishop over the church.
Ya, njoo wale beba wanaitwa, wakati wa Yesu walikuwa wanaitwa wa makuhani.
At the time of Jesus, they were called priests.
Tena wanasema makuhani wakuu.
And the chief priests,
Bale njoo batope ya kanisa.
those were the chief priests.
Na waandishi,
And the teachers,
wakati waliona ile maajabu aliyoifanya Yesu
when they saw the wonderful things Jesus did,
ndani ya kanisa, ndio Yesu anafanyia ile maajabu,
in the church was where Jesus did his wonders.
wakakasirika.
They were indignant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa walikuwa wanamtumikia Mungu,
Were they serving God?
na inawezekana walikuwa wanamtumikia Mungu lakini bila kujua ya kwamba anayekuja ndiye Masia
Maybe they were serving God unknowing that the one that comes is the Messiah.
na huyo ndiye bosi wa kanisa.
And he is the boss of the church.
Kama kuko wengine wenye wanaitwa makuhani wakuu,
If there are others called chief priests, but this one is the boss.
lakini huyu ndio bosi. Sababu wao hawakupata ile ufunuo,
Because they lacked that revelation,
walijifanya kuwa maadui wa Kristo.
they made themselves as enemies of Christ.
Lakini tu wamama wa ngazi za chini sana ambao hawajulikane hata mule muhekalu,
But women who were seen as below, who were not even recognized in the temple, outside of the temple courts, they received the revelation.
uko nje tu, walipata ufunuo, wakachukua vitenge vyao wakatandika,
They took their wraps and they pulled it on the floor.
wakachukua na mitende wakaanza kupepea, wakiimba hosana hosana, ambaye ya kwamba asifiwe asifiwe Kristo ambaye anakuja kutuokoa.
And their palm leaves, and they started waving it, shouting, Hosanna, Hosanna, saying, Praise be Jesus Christ, the one who has come to save us.
Sababu walijua, walipata ufunuo.
For they received the revelation.
Lakini wenye kujizania kuwa wao ndio wa namba moja kanisani,
But those who thought that they were chief priests,
wakafichwa macho yao ya rohoni ya kuona.
they were blinded spiritually.
Lakini mule ndani ya hekalu mulikutaniwa pia watoto wadogo
But outside the temple courts, in the temple courts were young children.
ambao na wao mule kanisani au ndani ya hekalu walifanya nini?
That in the temple, what did they do?
Neno la Mungu linasema hivi:
The Bible says this,
na watoto walipaza sauti zao hekaluni
and the children shouting in the temple courts, saying,
wakisema, Hosana mwana wa Daudi.
Hosanna to the Son of David.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Wao na wao walisema sifa kwa Mungu, sifa kwa Yesu Kristo, sifa kwa mwana wa Daudi, sifa kwako we mkombozi wetu, sifa ni zako tu, hakuna mwingine mwenye anastahili hizo sifa.
They also said, Praise be to Jesus. Praise to the Son of David. Praise to the King or Savior. Praise belongs to you. No one else is worthy of this praise.
Wamakuhani wakakasirika sana sababu ya lile jambo.
And the priests were outraged because of this,
Huyu ni nani mwenye kusifiwa?
saying, who is this person being praised?
Mtoto wa huyu Yusufu seremala anapewa utukufu namna hii.
The son of Joseph is receiving this Glory like this.
Makuhani hawakujua siri ya kwamba huyu mwenye anakuja ndiye yeye waliokuwa wanasubiria.
The priest did not know the secret that the one that is coming is the one that they were awaiting.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Lakini watoto wachanga walijua, wenye walikuwa ndani ya hekalu, wakamuinua Yesu, wakamtukuza Yesu, wakasema wewe peke yako ndio unastahili kutuokoa.
But the young children knew. Those that were in the temple, they exalted Jesus. They praised Jesus. They said, you alone are worthy to save us.
Karibu, karibu mu maisha yetu.
Come near in our life.
Karibu Yesu mwenye unakuja kutufungua kwenye vifungo.
Welcome the one who comes to deliver us.
Karibu Yesu mwenye unakuja kubadilisha maisha yetu.
Welcome the one who comes to transform our lives.
Karibu Yesu wewe mwenye unakuja kutuondoa katika kuonewa na shetani.
Welcome the one who brings us.
Wakainua Yesu, wakatangaza Yesu anastahili sifa.
They exalted Jesus. They proclaimed that Jesus is worthy of praise.
Watoto wachanga walijua hiyo siri.
The young children knew the secret.
Nao sio tu watoto kwa kimwili, ni wale waliokuwa katika maisha ya utakatifu.
And they weren't just children physically, but they're those who are living spiritual lives.
Ijapokuwa anaweza akawe mtu mzima kimiaka, lakini sababu yeye ni mtu mwenye kulinda utakatifu, alipata ufunuo ya kujua huyo ndiye Masia, na huyo ndio tulikuwa tunasubiria kuja kutuokoa.
Despite being an adult by age, but because you are guarding your righteousness, they received the revelation to know that this is the one that we were awaiting, the Messiah.
Wakaimba nyimbo za sifa, wakainua Yesu katika maisha yao, na uponyaji ukaonekana kwa walio wengi.
And they sang songs of praise. They praised Jesus in their lives. And healing was revealed to many.
Waliokuwa wanafungwa wakafunguliwa, waliokuwa viwete wakaanza kutembea, ambao wakuona wakapata kuona.
Those who were in captivity were delivered. Those who were lame started to walk. The blind started to see.
Sifa kwa Mungu zinafanya utoke katika maisha ya kuwete.
Praise to God brings you from blindness.
Sifa kwa Mungu zinafanya macho yako ya rohoni ifunguliwe uone waziwazi.
It opens your eyes to see truly.
Sifa kwa Mungu zinafanya Mungu aje kufanya misingi iliyo imara ndani yako na kuangusha maadui.
Praises to God. Praises to God establish strongholds.
Wataendelea kukasirika, lakini hawatabadilisha chochote katika maisha yako.
They will continue to be outraged, but they will not change anything in your life.
Watapatwa na uchungu mkubwa, lakini sababu ya kumtukuza Bwana katika maisha yako, wewe utabaki yule yule, na Yesu ataendelea kutimiza ahadi zake juu ya maisha yako.
They will be taken by a great bitterness, but because of praising God in your life, you will remain the same. And Jesus will fulfill his purpose for your life.
Na Yesu atubariki.
And may the Lord bless us. Amen.